Afya yako na yangu ni matokeo ya ulaji wa chakula, matunda na mboga mboga kila siku. Watu wengi duniani wamegundua kuanza kula chakula bora kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya zao. Lakini watu zaidi ya bilioni 2 katika nchi zinazoendelea, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, wanakabiliwa na upungufu wa virutubishi mwilini. Ulaji wa mboga mboga ni jambo muhimu katika kutatua tatizo hili, na si tu katika ulaji, bali kilimo hiki ni fursa za ajira na kipato. TAHA, shirika linalojihusisha na kilimo cha mboga mboga, viungo, matunda na maua hapa nchini Tanzania, limekuwa jukwaa na sauti ya utetezi kwa wazalishaji, wafanyabiashara, wasafirishaji na wasindikaji kwa njia ya uwezeshaji, mafunzo na masoko. Tunakukaribisha ujifunze kilimo cha kisasa na TAHA.
Tuko hapa leo kujifunza kilimo bora cha zao la tikiti kwa njia bora ya kisasa au kwa njia ya kitaalamu. Tikiti hukua sana maeneo ambayo yana hali ya joto angalau nyuzi joto za sentigredi 27 hadi 32. Na pia tikiti hukua sana maeneo ambayo yana udongo ambao sio wa kichanga sana au sio finyanzi sana, angalau uwe wa tifutifu.
Kabla ya kulima zao la tikiti, kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Kwanza, hakikisha unajua historia ya shamba kuwa ni nini kilipandwa kabla. Pili, zijue gharama za uzalishaji wa zao la tikiti tangu maandalizi ya shamba hadi kuvuna. Tatu, hakikisha una soko la uhakika. Nne, tumia mbegu bora za tikiti kulingana na uhitaji wa soko.
Tunaingia kwenye hatua za uandaaji wa shamba. Kwa hiyo zipo hatua mbalimbali za kuandaa shamba la tikiti. Hatua ya kwanza, unaandaa shamba lako. Shamba lako unaliandaa kwa kuondoa majani ambayo yako juu ya shamba, kung'oa visiki na kuanza shughuli za kutifua shamba au kulima. Na kisha unatifua tifua udongo wako na kuwa mlaini na kupigapiga mabonge mabonge ambayo yako juu kwa kutumia jembe lako ili kuhakikisha udongo umekuwa mlaini, kuruhusu maji na hewa kupita. Hatua nyingine, unaandaa tuta. Tuta lako liandae angalau liwe tuta hadi na tuta liwe na umbali wa sentimita 150 au mita 1.5, umbali kati ya tuta moja na tuta lingine. Urefu wa tuta angalau uwe na sentimita 30 kuanzia chini ya ardhi hadi juu. Tuta lako lazima liwe na udongo mwepesi ili kuruhusu maji na hewa kupita, ili kusaidia mmea kupata hewa vizuri, kupata maji kirahisi na mizizi kupenya kwa ajili ya kutafuta nutrient, kwa maana virutubisho na maji. Kwa hiyo kwenye hatua ya utayarishaji wa matuta lazima uwe na vitu kama jembe, futi kwa ajili ya kupimia umbali au urefu, na kamba kwa ajili ya kunyoshea tuta lako. Unaweza ukawa na leki kwa ajili ya kusawazisha juu ya tuta. Kwa hiyo baada ya maandalizi ya tuta, kinachofuata unaweza kuweka samadi kwenye tuta lako. Baada ya kumaliza kuweka mbolea kwenye tuta lako, unafunga mfumo wa maji. Unaweza kufunga drip zako kwenye tuta lako. Ukishamaliza hapo una testi au unajaribisha kama zinamwagilizia vizuri, kwa maana kwamba dripa zinatoa maji ya kutosha.
Kabla ya kupanda tikiti, andaa tuta kuzunguka shamba lako na panda wigo hai kama mtama kuzunguka shamba lako. Hii ni kwa ajili ya kuzuia wadudu waharibifu na upepo mkali usivunje miche yako.
Katika hatua ya upandaji wa tikiti, huwa tunapima hatua au nafasi kati ya shimo na shimo, tunaweka sentimita 100 au mita 1. Unaweza kutumia kipande cha mti au kipande cha mbao au kipande cha chuma kuweka alama zako, ambao unaweka alama zile sentimita 100 au ile mita 1. Kwenye alama ambayo umeweka ndio unachimba shimo au unatengeneza shimo kwa ajili ya kuweka mbegu yako. Chimba shimo kidogo kwenda chini, chukua mbegu yako iweke pale chini ya lile shimo, alafu fukia kidogo. Baada ya kumaliza zoezi la upandaji wa mbegu zako na kuhakikisha kwamba mfumo wako wa maji au umwagiliaji unafanya kazi vizuri, unatakiwa kupanda miche kwenye tray au kwenye kitalu kwa ajili ya kuziba mianya ya mbegu ambazo zimekatwa au haijaota vizuri. Na kingine, kwenye ekari moja tunataka tujue kwamba unatakiwa upande mbegu 2700 hadi 3000. Kwa hiyo kwa ajili ya kwenye hiyo miche ya kuziba mianya unatakiwa upande kuanzia miche mbegu 100 hadi 150. Baada ya kumaliza shughuli zote hizo hapo, kinachofuata ni uangalizi wa shamba na kufanya shughuli ndogo ndogo kama kumwagilia, kama kuangalia kama kuna majani yameota, kwa ajili ya kuangalia wadudu, kuangalia kama kuna magonjwa yapo. Kwa hiyo unatakiwa ni uangalizi wa angalau kwa wiki mara mbili. Ukaguzi wa magonjwa na wadudu utakuwa ni endelevu mpaka pale utafikia hatua ya kuvuna mazao yako shambani. Kama mnavyoona, hii ndio mimea yetu ya tikiti. Mpaka hapa ishafikisha siku 10, kwa maana kwamba huduma zote zinaendelea kama umwagiliaji, matumizi ya mbolea na uangalizi wa wadudu na magonjwa.
Kuna magonjwa nyemelezi yanayoshambulia zao la tikiti. Magonjwa hayo ni kama ubwiriunga na ubwiri uchini. Pia kuna wadudu hatarishi katika zao la tikiti kama dondoa na wengineo. Unapoona dalili yoyote ya ugonjwa au wadudu shambani kwako, ni vyema kuwasiliana na bwana shamba mapema ili aweze kutambua ni ugonjwa wa aina gani na jinsi ya kuzuia mapema kabla tatizo halijawa kubwa.
Kwa tikiti nashauri kwamba uache maotea mawili au matatu, na kila kamba angalau iwe na matunda mawili au matatu, ili kusudi kwenye mche mmoja wa tikiti upate matunda manne ambayo yana afya nzuri. Kama tunavyojua kwamba tikiti ni zao ambalo linauzwa kwa kilo. Kwa hiyo ukipata matunda manne au matatu kwenye shina moja au kwenye mche mmoja, kwa maana kwamba una uwezekano mkubwa sana wa kupata kilo nyingi kuliko kupata matunda mengi kama matano au sita au saba kwenye mche mmoja, kwa maana kwamba itakuwa inagombania nutrient au rutuba au virutubisho kama maji, mbolea, kwa maana kwamba mwisho wa siku utakuwa upati matunda mazuri na matunda yenye afya.
Tikiti huwa tayari kuvunwa kati ya siku 75 hadi siku 90 tangu kupandwa. Utatambua kuwa tikiti limekomaa kwa kuona kikonyo kimekauka. Wakati wa kuvuna, kata juu kidogo ya kikonyo, hifadhi vizuri katika sehemu yenye kivuli na hali ya ubaridi kwa muda usiozidi siku 5. Mpaka hapo matikiti yatakuwa tayari kupelekwa sokoni.
Kwenye ekari moja unaweza kupata kuanzia tani 12 mpaka tani 16 kutegemea na management zako, kwa maana kwamba uangalizi wako, matumizi bora ya mbolea, matumizi bora ya kucontrol wadudu, magonjwa na matumizi bora ya umwagiliaji na vinginevyo.
Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi makao makuu ya TAHA Arusha kwa simu namba 027 254 4568. Ukiwa mjini Arusha, ofisi zetu zinapatikana Kanisa Road, mwendo mfupi kutoka Clock Tower.